Tunaelewa sana tukisema Mungu, kwa neno lako, kwa neno lako Bwana, wewe kwa neno lako wewe vinakuwa. Tamka neno Bwana, tamka neno. Kama yule jumbe ambavyo alimwambia Bwana Yesu, tamka neno tu itakuwa. Maana mimi ninao watumwa ambao nikiagiza inakuwa. Si ndio? Si ndio? Kwa neno lako. Hata Mungu mwenyewe hakulituma neno tu kwamba neno fanya kika. Hapana. Alifanya. Sasa ngoja nikwambie, yule jumbe mpaka anakwenda pale anasema kwa neno lako aweza kuwa mzima, tamka neno. Naye anamwambia imani yako ni kubwa. Na kweli alitamka neno tu akafanya nini? Ngoja nikwambie. Yule jumbe kwanza alishakaa nyumbani. Kwanza kitendo cha yeye kusema ninakwenda kule, ujue huku kuna jitihada alishazifanya kwanza. Sio mtu ambaye kuna uwezekano yeye alikuwa anasema kwamba lile jamaa lile lina uwezo mkubwa sana, ngoja nijaribu kutumia nguvu zake kwanza kumwamsha. Alipoona haiwezekani, akamwambia tulieni tu, mwacheni hapo, ninakwenda kumfuata. Alipomwendea ndio anamwambia, anampa taarifa ya mtumwa wake kwamba amekufa. Ni mtumwa wake, si ndio? Kwamba amekufa. Alafu anamwambia tamka neno tu. Hilo neno imani yake ilikuwa ni kubwa sana, lakini alishafanya hatua ya kutoka nyumbani. Yaani alishafanya hatua kwanza. Yaani kitendo cha kuondoka nyumbani kwenda kumfuata ni hatua ameshafanya. Amen, ni hatua ameshafanya. Kwa ile hatua aliyoichukua ilikuwa inaongeza thamani ya lile neno litakalotumwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio sisi tamka neno tu, umekaa tu hapo, umekaa tu hapa, umekaa tu hapa, tamka neno. Ah, wewe haipo. Yesu sio alimwambia imani yako ni kubwa, tamka neno tu. Ni kwamba kitendo cha kutoka nyumbani kwamba unanijia mimi kwamba nitamke neno atakuwa mzima, wewe imani yako kubwa sana. Hapana, Mungu aliumba ulimwengu kwa neno. Sio alikaa tu mahali alikuwa anasema iwe, iwe, alifanya. Ndio maana nakwambia hebu piga mahesabu. Wewe unatumia sekunde ngapi kutamka? Yeye siku nzima, siku nzima ilisha. Siku ina masaa mangapi? Masaa 24. Masaa 24 siku moja. Masaa 24 amekaa pale anatamka neno. Eh? Hapana. Hapana. Lakini ili unielewe ninaposema kwamba mimi uelewa wangu mimi nilivyoelewa mimi kwamba hata hayo masaa 24 ni tunajaribu kuassume kwa wakati tulionao kwamba masaa 24 ndio siku. Okay. Tumeambiwa siku ya kwanza aliumba pale tumesoma, right? Aliumba ulimwengu, sijui nani, si ndio? Akafanya nuru, akaweka giza, si ndio? Siku ilikuwa ina masaa mangapi? Masaa umeyakuta mstari wa 6 huku chini. Alipoanza kuweka nuru, anaweka kwamba iwe dalili ya siku. Ndio unayaona. Kwa hiyo pia tunaposema kwamba tunakwenda kufanya, tuna imani, usikadirie kwamba tu eti kwamba na jambo lenyewe utaenda kufanya litafanikiwa kwa kuwa utakuwa umefanya siku moja. Siku moja umekwenda umegusa, unasema Mungu nilikuomba, mbona hujafanya? Nilikuomba na lile mbona hamna. Hamna. Jitihada itaendelea kuhitajika katika kufanya. Mpendwa, ni Daudi aliyeambiwa anatiwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli. Amen. Lakini hakuwa mfalme siku aliyotiwa mafuta. Ila kwani aliagiza atiwe mafuta ni nani? Si Mungu. Na ni kuanzia siku ile ile Daudi aliyotiwa mafuta alikuwa ni mfalme. Ila hakukaa kwenye kiti. Zilipita siku ngapi? Shida alizokuwa anazipata Daudi, Mungu alikuwa aziona? Alikuwa anaziona, lakini pamoja na shida zote unazopata, mimi najua kufa hufi.
Na ufalme ni wewe utakayekaa kwenye kile kiti. Na ndio maana Baba akatuambia wokovu hauji kuondoa changamoto, hauji kuziondoa, lakini unatupa uwezo wa kukatiza katikati ya changamoto. Mahali ambapo wengine wakipita huwa wanaishia pale, wokovu unatufanya tupite lile eneo na tutoke tukiwa salama. Ugonjwa ule ule ambao mwingine akiumwa una uwezo wa kumuua, wewe ukiumwa hufi. Ajali ile ile ambayo inaua wengine, wewe ukiingia hufi. Haondoi. Imani yenye afya. Amen. Imani yenye afya. Imani yenye afya yenyewe ukishakuwa nayo haifanyi tu kwamba kila kitu kitakuwa eti kwa sababu umegusa. Nina imani. Mpendwa, ngoja nikwambie, kuna wakati hata unaweza kumwombea mgonjwa, unamwombea, unaombea. Ndio unasema ukiwa na imani kubwa unasema kwamba atapona leo leo, alafu unakuta amekufa. Tunaenda kuombea mtumishi. Amen. Lakini sasa ngoja nikwambie, mimi binafsi nitoe mfano. Mimi hata juzi ile, ukweli hata nilipokuwa kule nilimwombea. Nikiwa kule kule nilimwombea. Lakini kwenye yale maombi baadaye nilikuja kupata uelewa mmoja. Nisema Mungu, mapenzi yako ndio yatimizwe, sio yetu sisi. Kuna vitu unaweza kuwa unataka, ni mapenzi yako, sio mapenzi ya Mungu. Sio mapenzi ya Mungu. Na unaweza kuwa unaenda kujitambishia kwa watu kabisa, mimi Mungu wangu haya lazima afanye. Ni mapenzi yako wewe, mapenzi yako. Lakini Mungu yeye kuna vya kwake ambavyo ni lazima. Yeye anavyo vya kwake ambavyo ni lazima. Hivyo ambavyo ni vya lazima hivyo ndio wote wageuke, tunasema sawa, hiki sigeuki. Lakini ukiniambia acha hiki, kuna vingine okay, ni mapenzi yetu, naweza kuacha. Kama hakina madhara naweza kuacha. Ambacho ni cha kwangu mwenyewe, cha kunifurahisha mimi, na unaacha. Lakini vilivyo kwa ajili ya Bwana hivyo hatugeuki nyuma, kwa sababu sio mapenzi yetu. Vilivyo vya Bwana ni mapenzi ya Bwana. Amen. Imani yenye afya huwaga hailegei kwenye mazingira magumu. Huwaga haipungui eti kwa sababu kuna matokeo hayajatokea. Hebu sasa mwingine leo leo akianguka unampiga pawa hapo hapo, mwingine amekufa, mwingine unampiga pawa. Yaani mwingine umemwombea hapa amekufa, mwingine yuko hapa anaumwa unamuombea. Kwa sababu kuna vingine ni mapenzi yetu. Yaani unalazimisha mtu apone. Ulimuumba wewe? Ulimpangia wewe siku ya kufa? Ulimpangia kitakachomuua wewe? Sio unacholazimisha apone nini? Ni matakwa yako. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingine kwa mfano kama yule mtumishi, mimi mpaka nikawa nasema Mungu mapenzi yako yatimizwe. Kilikuwa ni hiki. Alikokutana na ugonjwa. Nimeshawahi kuambia kwamba nimefundishwa hivi kwamba kuna wakati Mungu huwaadhibu watu. Sawa? Mungu huwaadhibu. Sasa hebu angalia huyu mtu ndio kaadhibiwa na Mungu kwa makosa yake. Alafu na wewe unakuja unasema pepo toka. Toka ugonjwa toka. Unagombana na nani sasa? Si ndio kumwadhibu. Wewe una nguvu kuliko yeye. Ha? Ndio tukifika mahali unaangalia ameingia hapa ni kwa sababu ya dhambi. Dhambi ndio imemfikisha hapa. Sasa Mungu tunaomba wewe ni Mungu mwenye rehema. Tunaomba mrehemu. Mrehemu upate kuwa mzima. Lakini ikupendeza mapenzi yako yatimizwe. Basi. Lakini eti kwamba ni lazima ni kujifanya una afya ya imani wakati imani yenyewe mgogoro hapa haina afya. Haina afya. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Haleluya. Ulimwengu uliumbwa kwa neno. Sio kwa kutamka, kwa neno, sio kwa kutamka, kwa neno. Sio kwa kutamka, kwa neno. Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Huyo ni nani? Yaani ujue hakikufanyika, maana vilikuwa vinatakiwa kufanyika.
Lakini wakufanya ilikuwa hayupo.
Yaani vilikuwa vinatakiwa vifanyike, sio visemwe. Yeye ni nani? Yeye ni neno. Ila huyu neno asipokuwepo hakikufanyika, sio hakikusemwa chochote. Ni wale tofauti. Sio hakikusemwa, hakikufanyika, maana ilikuwa yeye ni kweli, yeye ni neno. Ila neno mpaka afanye ndio kitu kinakuwa. Sasa si imani ya kwamba kuna vitu vitakuja kwa sababu umesema ndio. Kwa sababu umeomba maombi kwamba Mungu, naomba na mimi niwe na milioni 1. Hakuna milioni 1 utakayoipata. Eti nimekwisha kuomba, kwa hiyo naendelea kushukuru tu. Na shukuru sana, utakufa njaa. Utakufa njaa, unaendelea kushukuru. Kwamba eti kwa imani nimeshapokea. Nani amepokea navyo sasa?
Nakufa na imani yako na njaa yako.
Mbona kushiba hatushibi kwa imani? Kuna mtu anayependa kazi ya kwenda kutafuta vya kutafuta huko aje apike sijui nini, uanze kuwasha jiko. Kwa nini usio unasema chakula mezani kwa imani? Kulikuwa kuna maana gani ya gesi kama imani inaweza kufanya yote? Kwa imani yenyewe tulionayo inaweza kuleta milioni 1, haiwezi kuleta chakula mezani. Si ndio? Hapana, lazima ukafanye. Lakini tunapofika hapa tunamwambia Mungu, naomba ufahamu, ninaomba akili, ninaomba maarifa kwenye biashara yangu, nijue jinsi ya kuzungumza na wateja, nijue jinsi ya kupangilia vizuri kile kikombe ninachopimia maziwa kile kiwe safi, nihakikishe kinakuwa smart, kinamvutia mpaka mteja. Baba, mimi nataka yaani pale mazingira yale yawe safi, kwamba mtu akikaa wakati mwingine awe anajisikia hata akiweko nyumbani, awe anajisikia ngoja nikanywepo maziwa pale, awe anajisikia kwamba ngoja yule fundi aje anifanyiepo hii kazi, kulingana na kwamba nikiwa naye hapa kuna namna ananibariki sana, ngoja aje afanye kazi.
Asante. Asante.
Kwa kuomba hivyo utakuwa unaomba hata utakuta hata maneno wewe mwenyewe akija mteja unatafuta maneno mazuri ya kuongea naye
Kabisa kweli.
ili akae. Lakini sio umwambie Mungu nataka ukalete wateja. Yeye amekuwa kile wanachoweka dukani wateja wanajaa dukani. Ndio amekuwa kile. Hapana. Hapana bwana. Hapana. Hapana. Kuna mahali nienda kufanya kazi siku ya Alhamisi nilipokuwa Mbeya. Lakini nilienda kufanya naye kazi ni kakaangu, mlezi wangu na mwalimu wangu alinifundisha kazi. Lakini yule nimewahi kuja naye mpaka hapo. Yeye ni mwalimu. Kwa hiyo sasa yuko likizo, akaniambia dogo, njoo nisaidie kazi moja hapa. Nilipofika kufanya ile kazi, kwanza maarifa ama akili niliyotumia, yeye ni fundi aliyenifundisha mimi. Ila alisema sijawahi kuona.
Aha, ila ni mwalimu.
Ni mwalimu wangu.
Ndio amechota.
Kuna mahali akawa anasema kwamba kwa kweli sijawahi kuona kama hivi. Safi kabisa. Na kwa sababu mimi huwaga naongea vitu, kuna wakati fulani kumhubiria mtu sio mpaka nianze kumwambia okoka njoo kwenye imani yangu. Nakuwa naongea, alafu ninapokuwa nafanya, anapoona anaanza kuthibitisha kwamba ni kama kweli. Sababu mimi kaka zangu, mimi ndugu zangu wote wamesoma. Wote. Kwa hiyo ni watu ambao hata unavyoongea nao uwaga umekaa sawa sawa. Uwaga umekaa sawa sawa. Kwa sababu kama huyo ndio walokole wa zamani wa faragha wa zamani ambao alikaa kwenye faragha, walimpuna na kumpuna, baadaye ameacha mpaka saizi na kusali.
Kwenye maandiko.
Yaani kama hivi saizi nilikuwa naongea naye, kanisa lao lina mgogoro.
Sasa amesema mimi siwezi kwenda kwenye kanisa lenye migogoro mpaka wamalize migogoro yao ndio nitaenda kusali.
Lord.
Sasa ninapozungumza naye, yani kiasi kwamba mpaka nilikuwa naona kama ningekuwa niko Mbeya leo ningemvuta tu angeingia kanisani kama ningekuwa kule.
Atakuja tu.
Sasa ukiacha kazi, kuna vitu nilikuwa namwambia kuhusu corona. Sasa hizi ni mwalimu, nilimuuliza brother, una corona ipo haipo? Akaniambia dogo, corona haipo.
Ha! Yahweh. Ui.
Akasema kwa sababu